Asante Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Sisi tunasema tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni. Lakini cha ajabu tu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Ni mimi Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasya. Mambo huko mashariki ya kati ni mukide mukide, na mambo huko mashariki mwa Ulaya bado ni mukide mukide. Volodymyr Zelensky baada tu ya kupewa ruhusa ya kuishambulia Urusi, baada ya kupewa ruhusa ya kuishambulia Urusi na Umoja wa Ulaya, bunge la Umoja wa Ulaya ndio lilikuwa bunge la kwanza kabisa kumruhusu Volodymyr Zelensky ili kuweza kujibu mapigo pale ambapo inaposhambuliwa. Lakini bunge pia Marekani kama Marekani, rais wa Marekani anayemaliza muda wake, namzungumzia Joseph Biden kutoka chama cha Democratic, na mwenyewe pia mwishoni kabisa mwa mwezi wa 11 na mwenyewe pia akairuhusu Ukraine basi kuweza kutumia mifumo yake ya ulinzi ili kuweza kupeleka sebene, kupeleka mpekeche mpekeche basi katika ardhi ya Urusi, kitu ambacho kilishangaza wengi na kilishangaza ulimwengu na kilishangaza sana Urusi. Urusi mwenyewe hakuamini kana kwamba Zelensky angeweza basi kushambulia Urusi na vijiji vyake na vitongoji vyake. Na Vladimir Putin, tunamuita huyu jasusi wa zamani wa KGB, akatamba na kuendelea kutembeza jalamba katika ardhi ya Ukraine kwa madai ya kwamba Ukraine asije akathubutu kuishambulia ama kupiga maeneo ya Urusi. Maana yake akithubutu kufanya hivyo, basi tunakwenda kushuhudia kile ambacho kinafahamika kama destruction ama destruction, uharibifu mkubwa. Lakini ukiachana yote hayo ambayo mimi nazungumza hapa, Mpoki Buya Kamina Mwandaga, Zelensky hakusita wala hakuogopa, hakusita wala hakuogopa. Ana mifumo ya ulinzi hiyo ambayo alipewa, ana Storm Shadow ambaye alipewa hiyo, ana pia Storm Shadow kutoka Uingereza, ana Taurus kutoka Ujerumani, ana mifumo ya ulinzi kama Patriot ambayo tunaambiwa ya kwamba karibia mifumo yote ya Patriot 30 ambayo Zelensky alipewa basi na Marekani imekwisha pata kuharibiwa, imechomwa moto vibaya. Na kama hiyo pia haitoshi, fahamu tu kwamba na mifumo ya ulinzi mingine kutoka Ufaransa ambayo ameitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba anapeleka moto katika upande wa Urusi, na kweli amepeleka moto. Sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine havina upande mmoja kama ilivyokuwa tunazungumza mwanzo. Lazima muwe watu ambao mnaelewa kama vita vina tabia ya kubadilika badilika, na vita vina tabia ya kubadilika badilika. Lazima muwe mnaelewa hilo. Mwanzoni kabisa tulikuwa watu wetu tuko upande mmoja, Urusi anapiga, Urusi anapiga, Urusi anapiga, ndio Urusi peleka moto baba, peleka moto baba. Tulifikiri Urusi vile vita angemaliza mapema. Tulifikiri Urusi vile vita vilikuwa ni vyepesi kwake. Tulifikiri Urusi angemaliza vile vita mapema, lakini cha ajabu ni kwamba akawa na yeye pia basi analemba mwandiko kwenye barua ya msiba, akawa analemba mwandiko kwenye barua ya msiba, na hili likawa ni kosa kubwa sana. Unavolemba mwandiko kwenye barua ya msiba, fahamu ya kwamba adui yako anapata nguvu, adui yako anakusoma vizuri, adui yako ndo anakumanya vizuri. Usilembe mwandiko vitani, kama unapiga piga maliza, kama unapiga piga maliza. Wanakuambia Waswahili, kula nyama nyamaza. Sasa yeye Vladimir Putin akawa anapiga mdogo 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 mdogo. Cha ajabu kabisa, mtu ambaye alikuwa anakwenda na muda, mtu ambaye alikuwa yuko spidi zaidi, alikuwa anaupeleka moto vibaya mno mpaka dunia inashangaa, mpaka bunge la Ulaya likakaa kikao na kumwekea vikwazo. Alikiwa sio mwingine kama Eugene Prigozhin pamoja na Wagner, walikuwa wanapeleka moto sio kawaida. Kama moto wa Wagner ungekuwa unaendelea vile vile, ule moto wa Wagner ungekuwa unaendelea vile vile, kama Urusi angeweza kumuelewa ndugu yake, wakakaa chini wakajenga, wakayamaliza, wakaunda kikosi zaidi, wakaongeza silaha na bajeti. Hivi Zelensky angekuwa anazungumza mambo mengine. Angekuwa anazungumza mambo mengine. Urusi ana kila uwezo na ana kila sababu ya kuweza kumaliza hivi vita. Ana kila uwezo na ana kila sababu ya kuweza kuipasua pasua Ukraine ndani ya wiki moja tu, habari kama imeisha. Zelensky akawa amekimbia nchi, wahuni wote wamekimbia nchi, nchi imebaki nyeupe. Tunaanza moja kama alivyofanya Marekani kwenye vita vya pili vya dunia mwaka 1945 kipindi. Sasa mwisho wa siku ni kwamba ukiangalia hapa na pale, Urusi sijui anaogopa nini, sijui anamuogopa nani, sababu mpaka sasa hivi bado vita vina. Na baada tu ya Zelensky kuruhusiwa kuishambulia Urusi, maana yake ni kwamba Zelensky anapiga back to back. Yaani Urusi inapigwa back to back mpaka sasa hivi. Urusi anapiga ndio, zamani ilikuwa Urusi anapiga yeye kama yeye, lakini sasa hivi Zelensky anapiga back to back. Na sasa hivi ni piga ni kupige. Urusi anapiga, Zelensky anapiga. Urusi anapiga, Zelensky anapiga. Ni back to back, ni battle to battle. Yaani maana yake ni kwamba hali bado ni ngumu pande zote mbili, ila hali ni ngumu zaidi kwa Zelensky, lakini kwa Urusi pia kuna unafuu. Kwa sababu gani? Urusi yenyewe Zelensky, na sio kama una unafuu, sio kama una unafuu, yani nafuu na afadhali. Yani sasa hivi kwa Urusi kuna unafuu, yani kwa Urusi kuna afadhali, kwa Zelensky kuna unafuu kwa sasa hivi. Kuna yani unafuu na uafadhali. Kuna mmoja ana unafuu, kuna mmoja ana uafadhali kati ya Urusi na Ukraine. Maana ni kwamba sasa mambo ni mbilinge mbilinge, mambo ni ya moto na dawa ya moto basi ni moto siku zote. Sasa juzi hapa Urusi alijibu mapigo baada ya Zelensky kushambulia mji wa Kazani. Piga magala ya silaha huko Kazani, piga vibaya mno huko Kazani. Urusi na yeye akaona hii itakuwa ni mambo ya kijinga, akajibu mapigo kupiga na kushusha magorofa kadha wa kadha hapo ndani ya mji wa Kiev. Lakini Zelensky naye akarudisha moto ambao sio wa kawaida. Sasa hivi jamani, wananzengo, sasa hivi jamani, wote ambao mnafuatilia, najua wako wafuasi wengi wa Urusi, wako wafuasi wengi sana wa Ukraine, lakini sasa hivi mfahamu tu kwamba tumefika kwenye stage ambayo ni back to back kwa sasa hivi. Yaani ni piga nikupige. Zelensky anapiga, Urusi anapiga. Zelensky anapiga, Urusi anapiga. Ndipo ndo stage ambayo tumefika sasa hivi. Na drones, Zelensky ana drones za kutosha, ana makombora ya kutosha. Urusi inachomeka moto, Ukraine inachomeka moto. Urusi inachomeka moto, Ukraine inachomeka moto. Sasa hivi ni back to back. Kaa ukae hapo ukijua kwamba sasa hivi, yani sasa hivi ni back to back. Urusi anaonyesha ubabe, Zelensky anaonyesha utabe. Utofauti ambao upo sasa hivi ni kwamba Urusi anaonyesha ubabe na Zelensky pia anaonyesha utabe vile vile, ni back to back. Fahamuni hayo pia. Basi utapiga 0762 basi 15 50 25. Utapiga 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Nisikufiche tu, bei ni shilingi 40,000 pamoja na usafiri. Ukituma shilingi 40,000 unakuwa umetuma pamoja na usafiri mumo humo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya tupo, sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutoka tunasema nyamani amani basi kama mbinguni. Hayo ambayo nimekuambia. Lengo kubwa ni nini? Zelensky anasema kwamba inabidi turudi kule nyuma. Zelensky inabidi turudi kule nyuma kwenye mkataba wa mwaka 1991. Turudi kule nyuma ili kuwe na amani, in order to restore peace. Kati ya Urusi na Ukraine. In order to restore peace kati ya Urusi na Ukraine inabidi turudi kule nyuma. Turudi nyuma kabisa katika mkataba wa mwaka 1991. Turudi kule nyuma katika mkataba pia wa Minsk wa mwaka 2015. Turudi nyuma kabla ya mwaka 2014, turudi nyuma hapo. Anataka Zelensky ya kwamba Urusi aondoke. Anataka Zelensky ya kwamba Urusi aondoke, aondoke kabisa katika hali za Ukraine. Yaani aachie majimbo yote ya Donbass. Hivi inawezekana? Inawezekanaje? Urusi imepoteza wanajeshi karibia milioni 2. Imepoteza wanajeshi karibia milioni 2 katika vile vita. Milioni 2 imepoteza pale Urusi tangu vita vianze. Zelensky amepoteza zaidi ya hapo. Na ametumia Urusi pesa mingi mno. Pesa mingi mno katumia katika vile vita. Na Urusi vile vile mwenyewe anaamini ya kwamba yale maeneo ni ya kwake. Kwa gharama ambayo ameichukua kubwa, hajaingia kwa bahati mbaya. Urusi hakuvamia Ukraine kwa kukurupuka, alishapiga mahesabu muda mrefu. Japo rais wa Belarus anasema kwamba bora Vladimir Putin angevamia Ukraine mwaka 2014. Kwa sababu kipindi cha 2014 Ukraine ilikuwa dhaifu mno kuliko Urusi. Amevamia Ukraine mwaka 2022. Mwaka 2022 Ukraine ilikuwa tayari ishajijenga, iko vizuri. Kwa hiyo ni timing, ni muda, vita pia ni muda. Sasa angalia sasa hivi ninachozungumza ni kwamba Zelensky anataka eti Urusi aondoke majimbo yote, yani aondoke pale Ukraine mazima.
Yaani achie majimbo yote pale mazima. Ndio moja masharti ya Volodymyr Zelensky, anataka iwe hivyo. Lakini pia wakati huo huo fahamu ya kwamba Zelensky anataka Urusi aondoke pia Crimea. Yaani Crimea ibaki kuwa, yani Urusi aondoke Donbass, Urusi aondoke Crimea. Hicho kitu je, kinawezekana? Nauliza wananzengo. Vladimir Putin huyu jasusi wa zamani wa KGB, mtata kiboko aka mfua vyuma, atakubali kweli kuachia majimbo yote? Mambo ni kizungumkuti. Mambo ni mukide emukide. Na Urusi pia vile vile anasema kwamba yeye hawezi kuondoka katika ardhi ya Ukraine. Hawezi kuachia yale majimbo ya ukanda wa Donbass. Na hawezi pia kuachia Crimea vile vile, hawezi kuachia pia Crimea vile vile. Na anataka Ukraine asijiunge na Umoja wa Ulaya. Hebu ujiulize, anataka Ukraine asijiunge na Umoja wa Ulaya. Na anataka Ukraine asijiunge na NATO. Anataka Ukraine awe neutral, yani asiwe na ushirika wowote ule kati ya Urusi, kati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya. Anataka Ukraine pia aondoke katika jimbo la Kursk ambalo tunafahamu ataondoka ni mdogo mdogo, maana mpaka sasa hivi 50% Urusi amefanikiwa kulikomboa lile jimbo kwa 50%. Kwa 50%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kifupi tu hali ni ngumu na masharti ni magumu. Tunajiuliza sasa, je, Donald Trump aliyesema sasa hivi Donald Trump amehamia kwenye mashoga. Amesema akiapishwa tu jambo la kwanza ni jambo la kwanza kabisa ni swala la mashoga. Kufuta ushoga mashuleni, kufuta ushoga makazini, kufuta ushoga majeshini, kufuta ushoga kwa watoto. Jinsia ni mbili tu nchini Marekani. Jinsia sasa hivi ni mbili tu. Huyo ndo Zelensky amesema jinsia ni mbili tu nchini Marekani, hakuna jinsia tatu wala nne. Hakuna mambo ya gender, si transparency, mambo gani gani, si transform na vitu gani. Jinsia ni mbili tu nchini Marekani. Hakunaga jinsia tatu. Amesema Trump akiingia madarakani akiapishwa tu, cha kwanza ni kutengeneza sheria vizuri na kufuta ushoga jeshini, kufuta ushoga mashuleni, kufuta ushoga mavyuo vikuu, kufuta ushoga si masekondari, kufuta ushoga. Jinsia nchini Marekani ni mbili tu. Hatuwezi kuwa na jeshi ambayo ina mashoga, hatuwezi kuwa na mavyuo ambayo yana mashoga, hatuwezi kuwa na mashoga makazini. Ni ushoga, ni kufuta. Ni kwa ambao amezodoa Trump. Lakini je, swala la Trump kumaliza vita vya Urusi na Ukraine atawezekana? Sababu Umoja wa Ulaya wamesema hapana, hawezi kufuata maneno ya Trump, na hiki ni wazi kabisa tu kwamba Trump anakwenda kufeli. Trump hataweza kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine sababu ile ngoma ni ngumu, ile ngoma imekaa vibaya. Ile ngoma imekaa vibaya vibaya mno. Trump hawezi kumaliza vita hivi mpaka si afanyeje. Hawawezi kukubali Umoja wa Ulaya wampe ushindi Urusi, hawawezi, hicho kitu hawawezi kukubali. Kumpa ushindi Urusi ni kumfanya Urusi awe ndio mtawala wa Umoja wa Ulaya. Kumpa ushindi Urusi ni kama vile kumuogopa Urusi. Kumpa ushindi Urusi ni kama vile kumwabudu Urusi, kitu ambacho Umoja wa Ulaya wamesema wao hawawezi kukubali kumpa ushindi huyo bwana. Mambo ni magumu waungwana, mambo ni magumu Wanyankela, mambo ni magumu wana Nzengo. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, piga 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, utapiga 0762 15 50 25. Kitabu hiki ni shilingi 40,000 pekee. Shilingi 40,000 pekee. Usiunyime ubongo maarifa na usiache kujifunza. Tupo kwa ajili ya kujifunza. Binadamu anajifunza mpaka anaingia kaburini. Usipojifunza maana ni kwamba huna hatua. Na kumbuka dunia hii ni dunia ambayo 94% ni wajinga. 94% ni wajinga. Sasa je, unataka kuwa sehemu ya mjinga? Hapana, tafuta maarifa na taarifa.